Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media tuweze kufahamu ugonjwa wa Herpes simplex, ugonjwa ambao kwa Kiswahili unajulikana kama ugonjwa wa malengelenge. Ugonjwa huu mara nyingi unaathiri sana watoto wadogo, lakini pia na watu wazima, na ni ugonjwa ambao huambukizwa kwa virus ambaye anajulikana kama herpes simplex virus, ambapo ugonjwa huu umegawanyika katika makundi mawili. Kuna maambukizi ya kwanza ambayo huathiri maeneo ya mdomoni, lakini pia hutengeneza miwasho kwenye maeneo hayo ya mdomo, hasa kipindi cha baridi, lakini pia malengelenge hayo huzunguka mdomo. Pia kuna maambukizi ya pili ambayo yanaathiri maeneo ya via vya uzazi, hivyo mtu moja kwa moja anaweza akaambukizwa pindi ambapo anakuwa akishiriki tendo moja kwa moja pamoja na mtu ambaye ameathirika na tatizo hili. Mara nyingi mambo ambayo yanasababisha ugonjwa huu wa malengelenge basi ni kugusana moja kwa moja na mtu ambaye tayari tatizo hili limemuathiri ama tayari ana tatizo hili katika mwili wake, ama kwa namna moja ama nyingine amebeba virus wa ugonjwa huu, hivyo inakuwa ni rahisi kuweza kuambukiza. Lakini pia kula chakula pamoja na mtu ambaye anakuwa ameathirika na ugonjwa huu, lakini pia kushare lip balm ama tunasema moja kati ya marembo ambayo akina dada hupenda kujipaka usoni, basi akishare pamoja na mtu mwenye tatizo hili moja kwa moja naye anaweza akaathirika na ugonjwa huu. Lakini pia kukiss pamoja pia na kushiriki ngono na watu zaidi ya moja, lakini pia katika kundi hilo la watu ambao unashiriki nao moja kwa moja labda wakawa wameathirika na tatizo hili ama wamebeba tu virus wa ugonjwa huu, basi moja kwa moja huweza ukampata mtu. Lakini pia kushiriki ngono wakati bado mdogo pia hupelekea tatizo hili kuweza kujitokeza, lakini pia kuwa na maambukizi tofauti ya mfumo wa uzazi. Ina maana kama kuna magonjwa mengine tofauti ambayo yanakuwa yameambukizwa kwa njia ya uzazi, moja kwa moja pia mtu anaweza akaathirika na ugonjwa huu ama virus huyu anaweza akamshambulia. Lakini pia kama mtu ana kinga dhaifu, moja kwa moja pia anaweza akaathirika na ugonjwa huu. Hivyo kama ugonjwa huu unakuwa umekupata, kuna dalili ambazo utaweza kuziona we mwenyewe, utazitambua ya kwamba hapa tayari malengelenge haya yamekwisha kushambulia, na mara nyingi huanza na dalili, lakini pia mwisho wa siku huja kuonekana wazi na huonekana kama vile mtu ambaye anakuwa ameungua, kwa sababu hutengeneza uvimbe ambao umekaa kama upele mkubwa mkubwa ambao ndani yake unakuwa na maji. Basi mara nyingi huwa ni kujitokeza kwa malengelenge hayo, ni moja kati ya dalili ambayo utaiona. Lakini pia maumivu wakati wa haja ndogo, wakati unapokwenda kupunguza ama tunasema unapokwenda kutoa haja ndogo, moja kwa moja unaanza kusikia maumivu katika mfumo wako wa mkojo, lakini pia muwasho katika ngozi, hasa maeneo yale ambapo unakuta ugonjwa huu umeanza, unakuta kuna kitu kama kishilingi hivi kinaanza, kinatengeneza mduara, kisha mwisho wa siku kinakuja kinavimba kabisa. Lakini pia kuna homa, hivyo huambatana na homa hasa kwa watoto wadogo, lakini pia kuvimba kwa ngozi hasa kwa ndani, unakuta ukijishika hivi unasikia kama kuna kitu kimevimba kwa ndani ama kama kuna fundo ambalo linakuwa limevimba kwa ndani ya ngozi yako. Lakini pia kuna maumivu ya kichwa moja kwa moja huambatana na dalili za ugonjwa huu. Lakini pia kuna uchovu, kukosa hamu ya chakula ni moja kati ya dalili kubwa kabisa za ugonjwa huu herpes simplex. Ila ni muhimu kuweza kukumbuka ya kwamba mara nyingi ugonjwa huu pia huweza kushambulia maeneo ya macho na kusababisha macho kuuma, kutokwa na majimaji. Lakini pia ugonjwa huu unaweza ukamfanya mtu akawa anaambukiza tu, yani yeye anaweza asiwe amepata athari za ugonjwa huu ama asiwe ameathirika na ugonjwa huu, lakini akabeba yule virus ambaye atakwenda kumsambaza kwa watu wengine, na watu wengine watakuwa wakipata hao virus na kuathirika, lakini yeye anaweza asipate dalili za ugonjwa huu ama ugonjwa huu kuweza kujitokeza. Kwa hiyo yeye anakuwa anasambaza na mwisho wa siku wengine wanakuwa wakiathirika na ugonjwa huu wa malengelenge. Mara nyingi tiba ya ugonjwa huu basi haipo ama tunasema haipatikani kiurahisi, kwa sababu huyu ni virus. Mara nyingi virus, ugonjwa wowote ule wa virus kutibika inakuwa ni ngumu, lakini zipo dawa tu za kupunguza makali ya virus huyu. Lakini uzuri ni kwamba ugonjwa huu huwa unaisha wenyewe ama tunasema huwa unapona wenyewe, lakini ni vizuri kuzingatia zaidi masuala mazima ya usafi wa mwili, lakini pia kuhakikisha mavazi yanakuwa katika hali ya usafi. Na ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu, inatakiwa mgonjwa pindi ambapo ugonjwa huu umempata wa malengelenge, basi inatakiwa vyombo Awe anatumia vya kwake peke yake, yani atengewe vyombo kwa muda ili kuweza kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu, kwa sababu pindi ambapo atapona basi moja kwa moja unaweza ukamrudia tena, kwa sababu kama kuna vitu mnashare kwa pamoja, ina maana virusi huyo atakuwa akizungushwa ndani ya nyumba na atakuwa akimuathiri mtu yeyote yule ambaye anakuwa ana kinga dhaifu katika mwili wake. Na ili kuweza kuzuia ugonjwa huu, basi moja kwa moja hakikisha haugusani na mtu ambaye anakuwa na tatizo hili, lakini pia usitumie vitu ambavyo vinaweza kusambaza ugonjwa huu kama vile kuazimishana nguo ama kushare vitu ambavyo vinakuwa ni asili ya mavazi, hasa vile vitu ambavyo vinakuwa vina asili ya silver, hasa upande huo wa mapambo kama vile hereni na vitu vingine, inabidi mtu usiweze kuazimisha. Lakini pia kuna makeup, inabidi kuweza kuacha kuazimisha kwa mtu ambaye anakuwa ana tatizo hili. Lakini pia usishiriki ngono kwa kipindi ambacho ugonjwa huu unakuwa umeibuka ama umezuka. Hivyo ni wakati ambao inatakiwa usifanye kabisa tendo hilo, kwa sababu moja kwa moja unaweza ukauambukiza ugonjwa huu kupitia hilo tendo na mwisho wa siku ukaenda kuathiri mfumo wa uzazi. Lakini pia ni vizuri kuosha vizuri mikono yako mara kwa mara pindi ambapo ugonjwa huu unakuwa umeibuka katika mazingira yako. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni Nguna Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika AfyaTime nyingine. Asante sana na bye bye.